Ubalozini wabaguzi, usiende ubalozini kuomba visa au nenda kaongea na mtu fulani anajua jinsi ya kuomba visa au akuombee visa. Hizi stories za issue za visa ambazo huwa zinatokea na watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusu visa. Na swali kubwa linakuwa la msingi ni kwamba kwa nini unanyimwa visa? Yani kwa nini visa upate, yani kwa nini ukose visa? Kwa hiyo hapa issue ya leo ndo naenda kuzungumzia kwamba kwa nini watu wanakosa visa, makosa watu wanayofanya na kile wanachotakiwa kubadilisha, au sio bana? Tovuti na hii ni Mambo Vipi. Swala la visa, jibu lake mara nyingi kubwa ni moja. Yani visa kutoa au kutotolewa, hizi nchi ambazo zina za ughaibuni hizi, wewe unataka kwenda ughaibuni, kitu kikubwa ni kimoja wanataka kuangalia, utarudi? Unajua? Kwa sababu kumbuka, hizi nchi sera zao zinakuwaga ni kwamba kujaribu hata ungekuwa wewe unajaribu kucontrol kidogo, yani watu wasije tu wakavamia nchi yako, umeona? Na kwa sababu ni nchi ambayo unajua zimeendelea, ziko mbele kidogo kimaendeleo na vitu vingi, kwa ni ndoto ya watu wengi kwenda kuishi kwenye hizo nchi. Kwa hiyo ina maana hizo nchi zisingekuwa na vizuizi au namna yoyote ya kupunguza ili watu wote tu wasihamie, basi hizo nchi unakuta hata ile kitu ambacho wanajivunia katika maendeleo yao kingeweza kuporomoka, maanake kila mtu angeweza kufika na system zinge nani. Lakini sio kwa nchi tajiri tu, hata nchi maskini zina utaratibu wa visa na kuhakikisha kwamba unapata vibali maalum kuja, umeona? Kwa kama nchi kama za kwetu kama Tanzania, Kenya, wanaangalia wanawapa watu kwa unakuja kwa ajili ya utalii na vitu gani au vipi, unakuja kufanya kazi, unakuja kufanya nini, unapewa visa yako na unapewa kipindi fulani cha kukaa na kuondoka. Nadhani wenyewe sasa hawahofii sana kwamba utaondoka au utaondoka kutokana na kwamba sijui wanaona nini, lakini anyway unakuta kupata visa kwao ni rahisi, lakini tofauti na kwa hizi nchi nyingine. Kwa ndo hiyo wanaangalia, je, utarudi? Umeona, yani kwamba wewe kama unakuja utabaki. Kuna hii kitu ya kujilipua, hii kitu ya kwamba watu wanaenda wanahamia kwenye nchi afu wakifika pale wanaingia kona. Hii ni concept ambayo ipo na imekuwepo kwa muda mrefu, na kuna watu wengi sana ukiongea nao watakwambia, hao watu wa zamani, OG wa zamani hao watakwambia, mimi nilifika bana nikaenda pale Italy nikatoka zangu nikakimbia, umeona? Au mimi nikafika Ufaransa nikaenda zangu nikatoka nduki, umeona? Kwa hiyo hivyo hivyo vitu vipo, umeona? Kwa sasa ile issue ya kurudi, kwa wanaangalia ni kwamba wanaangalia kama kuna lack of strong ties. Kwanza wanakuangalia umri wako, wanakuangalia nini nini na nini, wanaona huko katika umri ambao ni kwamba ni wewe ambitions au unaweza kuwa na ambitions kirahisi. Kwa hiyo inabidi wa narrow down, warudi waangalie kwamba huyu inabidi mtu tutafute namna ambayo atakuwa na vitu huku ambavyo ni strong ties ambavyo vitamlazimisha kurudi. Kwa hiyo vitu gani ambavyo huyu mtu akienda kule labda anaweza karudi. Kama huyu mtu labda kwa mfano ana mali, umeona, huyu mtu labda ni Diamond Platnumz, unajua Diamond muziki yake ndio anauza huko nje, lakini hawezi kufanya muziki wake akiwa Marekani. Huyu lazima atarudi Bongo, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo strong ties, huyu mtu ameondoka ameacha mke au na nini na watoto na vitu fulani. Kwa hiyo kuna wanaangalia zile strong ties ili wawe na at least wana uhakika kwamba utarudi, umeona. Na wazo la kwanza ambalo wanaenda nalo, cha kwanza wana assume kwamba hutarudi, umeona. Kwa hiyo sasa inabidi hiyo ndo viewpoint, vantage point wanaoangalia. Kwa hiyo wanaanzia kuanzia hapo, afu ndo wanakuambia prove kama utarudi, umeona. Kwa kazi yako kubwa katika visa ni kuhakikisha kwamba una prove kwamba mimi bana naenda nitarudi. Inawezekana moyoni hauna nia ya kurudi na vitu kama hivyo, na sio lazima kwamba hauna nia ya kurudi kwa maana tu ya kwamba utaenda kubaki illegally na vitu kama hivyo. Hapana, yani sio kitu ninazungumzia. Inawezekana unapanga sitarudi, nitaenda kutafuta kazi, nitaenda kutafuta nini, nitaenda kufanya nini, umeona. Na inawezekana unapanga mipango ya kwenda kubaki legally, umeona. Lakini ndio ujue kwamba hivyo ndo vitu wanaangalia, umeona. Kwa hiyo ina maana kwamba ukifika pale watakuja watakuuliza kwamba hem tuonyeshe ushahidi kama una kazi ya kudumu, umeona. Ili waone kama utarudi kwenye kazi yako. Je, una familia, una mke, umeona. Jaba onyesha kama una mke, onyesha kama una mali, unaona, onyesha kama una mikataba fulani, yani mikataba fulani, vitu fulani, chochote kile ambacho kitakuonyesha kwamba wewe una incentive zaidi ya kubaki nyumbani kuliko kubaki Ughaibuni ukienda, umeona? Au kitu fulani ambacho kinaonyesha kwamba wewe yani utaluzi zaidi nje kuliko ukibaki ndani. Kwa hiyo ndo wanakuja na hivyo vigezo, wanakuambia bana, tuonyeshe. Kwa hiyo watu wanakosaga visa kwa sababu wanashindwa kuprove hiyo. Hiyo ndo point ya kwanza. Ukishindwa kuprove hiyo, bado yani hapo bado vitu vingine vyote. Lakini ukishindwa kuprove hiyo kwamba bana mimi naenda na nikitakiwa kurudi nitarudi, basi unagongewa pap, visa denied. Umeona? Kitu kingine ambacho kinawakosesha watu visa ni nyaraka ambazo hazimake sense. Yaani uko na document kibao afu hazimake sense. Yaani zina inconsistencies fulani hivi. Umeona? Wamekwambia labda leta kitu 1 2 3 4 5. Umeona? Yaani wewe umefika, umeleta hiki, umesahau taarifa ya benki. Umeona? Umeleta hiki, umeacha hiki, umeleta hiki, umeacha hiki. Japokuwa katika hizi sehemu za visa huwa wanasemaga, wanakuambia kwamba bana, umekosa hiki, nenda, wanakupa ile nafasi ya pili ya kwamba bana, umekosa hichi kitu, kama unacho kilete, unaweza ukaleta inaweza, kwa sababu ni ubinadamu, ni kawaida, unaweza umekosa kwa umesahau, umeona, umesahau ku attach na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakupa ile muda ule wa kwamba bana, jaribu kurekebisha, umeona? Na hizi ni balozi nyingi wanafanya hivyo. Lakini hizi balozi pia ni kwamba ukifika katika hizo inconsistencies hawaangalii tu katika document peke yake. Kwa sababu kuna wakati mwingine wanajaribu ile kuongea na wewe, umeona? Kwa hiyo unakuta wewe kwenye document umeandika kitu hiki na unachosema ni kitu hiki, unaona? Kwenye document umeandika pale sijui labda mimi naenda labda kutembelea sijui conference sijui fulani labda nini na nini na nini, umeona? Alafu kwenye mdomo una mtu anakuja kukuuliza, unaanza kusema unajua, it has been my dream. Mimi imekuwa ndoto yangu siku zote kwenda Uingereza. Sasa mtu anaona kwamba it's either unaenda kuifuata dream yako kwenda Uingereza au unaenda kwenye hii conference ambayo umeandika kwenye makaratasi ya visa. Kwa hiyo it's either or. Kwa hiyo baadaye mtu anaona kwamba wewe hii uliyoandika kwenye makaratasi ni kwa ajili ya kufikia tu kule, lakini nia yako ni kufikisha ndoto yako ya maisha. Sasa kama unaenda kufikisha ndoto yako ya maisha utarudi? Basi akipata reasonable doubt hapo na nini na nini, basi anakugongea muhuri kwa bam, anakuambia bana wewe rudi zako nyumbani, hauwezi kwenda. Kitu kingine ambacho kinawaponza sana watu ni kutumia makaratasi bandia, yani zile document ambazo ziko umeziforge. Siku zote mimi nawashauri watu, nakwambia either fanya vitu viwili, either wewe hujajiandaa kuomba visa, kama hujajiandaa kuomba visa, acha kuomba visa, ni kupoteza muda na kupoteza hela. Au uwe umejiandaa kuomba visa. Kama umejiandaa kuomba visa, hakikisha unaenda unachukua list ile, kwa sababu kila balozi wana list ya kwamba bana, ili kuomba visa unatakiwa uwe na 1 2 3 4 5 6. Angalia vile vitu. Kama huna, kwanza visome, kwa sababu ni rahisi tu kusema wamesema hey, bank statement sijui nini na nini. Kwa hiyo unafikiria kwamba eti bank statement inabidi kuwe na mahela kibao. Lakini bank statement wanachoangalia, wanaangalia wewe kuna mshahara unaingia, una matumizi yanaisha. Kwa hiyo kuna namna, yani kwamba kuna transactions zinafanyika. Kwa hiyo una kipato na una matumizi. Sio necessarily uwe na amount kubwa. Umeona? Sasa ikija kwenye hizo forged document ni kwamba kama hujajiridhisha na unaona kwamba kuna document mbili au tatu inabidi utafute za bandia, mimi nakushauri kwamba wewe airisha tu, tafuta hizo document zikae sawa ndo uende ukaombe. Kwa sababu kwanza hizo ni kosa la jinai, kwanza sehemu nyingi ni kosa. Lakini pili itakufungia milango mazima, kwa sababu wakigundua ni za bandia basi utaenda utapigiwa muhuri fulani hivi kwenye passport yako. Na ukipigiwa muhuri fulani kwenye passport yako ya denial, na kama ndo wamestate kabisa sababu, basi hakuna balozi mwingine yoyote ambaye atakuruhusu kukupa visa, hadi labda tuseme ile passport ipotee na nini. Lakini sasa siku hizi hizi taarifa ziko online, unajua. Kwa hiyo mtu akiiweka online, hata ukibadilisha passport inakuwa ni kazi bure, umeona. Kwa hakikisha kila kitu ambacho unahitaji kipo, ili hata unavyoenda kukipeleka inakuwa rahisi mtu kukichambua na kuangalia kwamba bana, hivi ndo vitu vinatakiwa, umeona. Kwa hiyo na huyu mtu ana vitu vyote ambavyo viko sahihi. Kwa hiyo na hivyo vitu hakikisha sio bandia, kwa sababu watu wanadhani wewe unadhani balozi wajinga, hivi vitu hawajui, yani washafanya hivi vitu miaka na miaka, wanajua. Kwa hiyo Na wameshatafuta means ya ku prove hivi vitu. Kwa mfano ukaja wewe ukatengeneza cheti cha bandia. Kama waliweka kwenye list pale lete cheti cha au barua kutoka kwa mwajiri, ni kwa sababu kuna uwezekano unaweza kumpigia simu wewe mwajiri. Umeona? Sasa kama wewe ulidanganya, mwajiri anapigiwa simu anaambia bana unamfahamu Alois Kitofia? Alois Kitofia ndo nani? Anakuambia huyu jamaa anasema amefanya kwako hapo miaka 15. Wanakuta haupo. Sasa ukirudi tu hapo maana unagongewa denied, inakucost baadaye. Umeona? Yaani ni bora ukasema ufanyi kazi afu ukazungumzia vitu vingine ambavyo unafanya, kwa sababu kazi sio lazima tu kuajiriwa na mtu. Ukataja vitu vingine ambavyo unafanya, vinaweza vika ile honesty ile inaweza ikakusaidia zaidi. Kuwa mkweli kunaweza kukusaidia zaidi kuliko kuwa muongo. Umeona? Wapo ambao labda wanapiga hizo issue za bandia na nini wanapita, lakini kumbuka kwamba kwenye hili chujio wewe si, inawezekana wewe ukawa ndo mwenye bahati mbaya na ukachujwa. Umeona? Katika watu 10 labda anapita mmoja, inawezekana kuna asilimia kubwa sana kwamba huyo mmoja asiwe wewe. Umeona? Kwa hiyo kuna 90% chance hautakuwa wewe. Umeona? Na baada hapo sasa unakuta ndo utapigwa bani ya kuingia kwenye hiyo nchi miaka kibao. Issue nyingine ambayo nilizungumzia hapo, kwa mfano kama kuhusu taarifa ya fedha. Hizi taarifa ya fedha watu ndio nasema watu wanashindwaga kuelewa. Taarifa ya fedha sehemu nyingi haimaanishi kwamba kwenye account kuwe na hela at the moment. Kwa sababu hata huyo balozi ukimuuliza kuna siku yeye account yake na yenyewe inakuwa hana hela. Umeona? Kwa sababu ndo maisha yalivyo, unapata hela unatumia, unapata hela unatumia. Yaani wewe ni nani ambaye kwamba wewe unaweza ukakaa eti account yako ina milioni 100? Yaani wewe ni nani? Yaani either wewe ni mwizi au labda unafanya biashara fulani au nini, na hata hiyo hela ina maana kama kuna milioni 100, 200, 300 ipo tu, basi ujue kama ni ya kwako kweli, basi itakuwa ni rahisi kuelezeka, na mtu akiangalia ile statement anaona kwamba huyu jamaa hapa iliingia milioni 50, hapa ikaingia mwezi uliopita ikaingia milioni 20, kwa hiyo it's reasonable yani huyu jamaa kuwa na milioni 100. Sasa wewe ngedere kama mimi rafiki yangu umetoka zako huko, akaunti yako mtu akiangalia ile statement una mshahara wako wa 700,000 au milioni 2 ambao ndo unaingia. Umeona? Na huo mshahara tunauona kabisa unavyoingia, au milioni 2 au milioni 3 au tuseme hata milioni 5 au sio bana. Hata milioni 10 tuseme kwa mfano. Unaingia, tunaona mshahara huo unaingia mwisho wa mwezi pa, tunaanza kuangalia gharama zako, ukitoa, ukitoa, sio ukitoa, ukitoa. Tunaona kabisa unabaki labda na 500,000. Ili usave 500,000 hadi uwe na milioni 100 ni muda gani? Kwa hiyo baadaye sasa tunashangaa wewe tu unakuta tu siku ya kuomba visa, wiki moja kabla ya kuomba visa imeingia milioni 50 kwenye account pap. Umeona? Kwa hiyo sasa ile inaleta suspicious kwamba bana ya huyu jamaa huyu anataka kutumia uongo kupata, umeona, ili aonekane ana hela. Lakini ile milioni 10 yako ungeonyesha kwamba hii ndo naitumia na hivi na hivi na hivi na kwamba hivi ndo matumizi yangu. Kwa hiyo ina maana kwamba hata nitakapokuja huko labda nasafiri tarehe 1 nitakuwa nimepata hii milioni 10 yangu. Watu wanaangalia wanajua hii milioni 10 yako itakutosha wewe kula, labda kama unaenda unakaa wiki 2 3, inakuwa rahisi wao kukupa ile visa. Umeona? Kwa ile mpango wa kuweka deposit kubwa afu papa maafisa wa visa wanajua tu, yani na ni kitu washafanya mara kibao. Kwa hiyo wakiona tu hivyo wanaona tu kwamba huyu kwamba hela inawezekana sio zake au amekopa kwa mtu ili aje ananili. Umeona? Kwa hiyo wanaweza kukuuliza kwa proof zaidi. Kama umeuza mali, na kama umeuza mali kwa sababu unaweza ukaenda ukaonyesha mimi nimeuza nyumba sio na nini na nini. Nayo inaweza ikala kwako pia kwa sababu inaonekana wewe sasa ndo unauza ili uhame. Umeona bana? Kwa hiyo ni kuwa tu muwazi kwamba bana hii ndio kipato yangu na vipi na vipi. Na njia bora zaidi, tumia yule mtu ambaye anakualika. Yule mtu anayekualika, kwa kuuliza wewe kuhusu finance na nini, yule tafuta mtu ambaye anakualika ambaye ataweza kuonyesha statement zake kwamba bana mimi nitafikia kwa huyu mtu, nitakula kwa huyu mtu na nini. Kwa ile burden ya kuonyesha wewe hela inakuwa imeondoka kwako, inahamia kwa yule host wako. Umeona? Hiyo issue ya hela. Kwa hiyo usiende ukakopa uko nipe milioni 50 naenda kuna ni visa itakula kwako. Umeona? Kuna watu wanafoji, mtu eti anaenda anafoji bank statement yenyewe, ile statement, yani mtu anaenda anaitengeneza eti anaweka, yani achana na kwamba ile kuwa na hela kwenye account. Yani yeye sasa hiyo hata hiyo hataki kufanya. Anaenda kwenye ile statement anabadilisha namba. Yani mtu anapeleka statement fake. Aiza, hivi unajua ambavyo ilivyo rahisi kuprove. Yani ni kitu rahisi kishenzi. Yani ubalozi hapo anapiga tu simu CRDB wanasema bana, huyu bana huyu tovuti huyu.
Ana account hapo eh. Kwanza wanasema utovuti huo kwanza, ngoja kwanza account labda anayo au hana. Kwanza ukisema hana, moja kwa moja ishakula kwako. Lakini yeye ndio anayo bana. Ah, bana samahani, tunataka tujue kwamba hii hela milioni 50 aliwekea kwenye branch au aliwekea wapi? Watu milioni 50 hivi. Kwa ni rahisi kugundua. Kwa hiyo watakushika tu kirahisi, umeona? Issue nyingine kubwa ambayo ina nanili ni kwamba inayowakosti watu ni kwamba kwa sababu inabidi uonyeshe itinerary, inabidi uonyeshe kwamba okay, wewe unataka kwenda, yani plani zako ziko vipi? Unataka kwenda Sweden, yani plani zako ziko vipi? Ah, mimi bana naenda Sweden hivi, nitafika hivi, nitakaa hapa, nitafika hivi, nitarudi. Umeona? Na sababu yako ya kusafiri ni ipi? Sababu yangu ni hii na hii. Kwa hiyo vitu inabidi viwe clear. Usipokuwa na hivyo vitu clear unanyimwa visa. Umeona? Alafu kitu kingine cha kufikia ni kwamba kama unataka kwenda unasema utaenda kukaa hotelini au utaenda kukaa nini, hakikisha ile uwezo wako au nani inaweza ikabaki kwamba wewe unaweza ukakaa hotelini. Yaani uwezi ukafika tu wewe ukasema bana mimi nitakaa wiki mbili hotelini Copenhagen. Hoteli Copenhagen ni bei kishenzi. Umeona? Yaani ni bei kishenzi. Kwa hiyo sasa utakaa hotelini na kwa sababu sasa wewe hujui, basi unaweza kaenda online ukabook hoteli yoyote kwa sababu hujui ni hoteli gani ya kuna una book yoyote, basi unaona inaonekana tu ni miosho. Kwa hiyo sasa hiyo issue ya itinerary iwe vizuri, huyo host wako kama vipi, na mzigo mwingi uachie kwa host wako, kwa sababu host wako yeye ndo kidogo anakuwa yuko responsible, anaweza katetea vitu vingi, unajua, kwa sababu akipeleka hata ile, nakumbuka kama kwa Denmark wanaulizia salary slip, ile mishahara yangu nionyeshe kama mitatu. Kwa hiyo akiangalia ile mishahara anaona kabisa huyu bwana anaweza akakaa na huyu mtu mwingine mmoja, umeona? Na kwenye hiyo itinerary na hizo sababu na purpose, sababu ya, yani jaribu kutoa sababu nzuri za kwamba kwa nini mtu anakutembelea. So una bana mtu tu ananitembelea, unaweza ukapata ndio, kwa sababu sio ni haki ya binadamu kumtembelea mtu yoyote kwa sababu yoyote, si ndio? Lakini kwa sababu wewe lengo lako ni kumaximize chances za kupata hiyo visa, basi hakikisha unapanga safari yani kwenye kipindi yani kama cha kipaimara cha mtoto, umeona, yani issue fulani ambayo ukimwalika mtu anaonyesha sasa huyu amemwalika mtu kwa sababu ana ukaribu, na vitu ambavyo jaribu ambavyo vina reflect pia na wenyewe wao wazungu wanaalikana alikana kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo na wewe unajaribu kuweka kwenye hivyo vitu ambavyo unajua wakati wanakikagua wataona kabisa bana huyu anaenda kwenye birthday ya kaka yake waliofuatana, unajua, kwa hiyo atajisikia hata vibaya kukunyima. Kitu kingine ambacho kinawanyima, kinawakosesha watu nani visa ni kukosa ile travel history. Unajua sisi wa Afrika ni kwamba hatunaga ile utaratibu wa kusafiri hata ndani ya Afrika, na kitu ni kibaya kishenzi. Yaani mtu unakuta amezaliwa Arusha hadi anafika anaomba visa labda na miaka 35 hajaienda Nairobi. Umeona? Yaani ile tu ku cross yani. Unaona? Au ile unakutana na mtu hata passport hana, yani passport yake ya kwanza ndo anaipata yani siku hiyo anaenda kuomba visa. Umeona? Ile travel history inasaidia kweli. Kwa hiyo ukitoka kwa mfano ukaenda zako labda nanili, ukaenda zako Nairobi ukagongewa muhuri siku nyingine, kwa sababu hizi safari za ndani sio bei, yani sio bei. Ukiamua kweli kutengeneza travel history sio bei sana. Kwa hiyo unaweza ukajipanga ukatoka zako ukaenda zako Addis Ababa, ukaenda wapi, ukakatiza Uganda hapo, anza tu na hizi nchi zilizokuzunguka hizi, Malawi, gonga kamuhuri pale, nenda gonga kamuhuri, tengeneza ki travel history fulani hivi ambacho mtu akiona anaona huyu mtu ni msafiri, yani ni mtu ambaye anapenda kusafiri, anaenda sehemu anarudi. Umeona? Kwa hata kama hizi ni nchi japokuwa sio sawa na zile nchi ambazo unataka kuomba, lakini inasaidia kuonyesha kwamba bana huyu mtu ni msafiri. Lakini kama hauna travel history inakuwa vigumu. Ndio maana watu wanasemaga kwa nini mtu visa ya pili ni rahisi sana kupata. Visa ya pili ni rahisi kupata kwa sababu watu akiangalia anaona huyu tulimpa visa akaenda Sweden akarudi, huyu alipewa visa akaenda Norway akarudi, unaona? Kwa hiyo unaweza ukajitengenezea hivyo, ukajitengenezea. Na hiyo ndio maana nasema ni bora muda mwingine ukitaka kujitengenezea makaratasi ya halali, rudi tu yani, afu jipange tena, kwa sababu visa ya pili itakuwa rahisi zaidi kupata. Omba, safiri, nenda sehemu pengine, rudi tena, afu visa ya tatu itakuwa rahisi kupata zaidi, omba sehemu ya nne, ili baadaye unapokuwa unapanga mpango wako kama unataka kuhamia na nini, basi inakuwa rahisi, unaenda unafanya research na nini na nini na nini, na pia inaanza kwanza visa inakuwa rahisi kupata, na kule unakoenda inakuwa rahisi kwenda kufanya issue za makaratasi. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo issue ya travel history. Kwa hiyo jitahidi tengeneza tu kiji travel history fulani hivi ambacho kitakupa wewe advantage unavyotaka kusafiri.
Sasa kitu kingine ambacho kinaweza kikakukosesha, yani ni kama, ndio maana nasema ni muhimu sana visa ya kwanza, hakikisha unavyofanya visa ya kwanza haufanyi makosa ya kijingajinga. Yani hakikisha kwamba ni mkweli na ni usidanganye danganye vitu kama hivyo, kwa sababu ukinyimwa visa ya kwanza, yani visa ya pili inakuwa ni mara tano ugumu kupata kuliko ile ya kwanza. Na kwa sababu sasa hivi taarifa ziko kielektroniki, usije ukasema kwamba nitaenda nitazingua ubalozi wa Norway basi nitaenda ubalozi wa Sweden au nitazingua ubalozi wa nini. Hizi taarifa ni urahisi wao kushare. Unajua ukishawekwa ma fingerprints hapo na nini na nini, ni rahisi wao kushare kwamba huyu bana ilikuwa vipi. Lakini pia unavyopata ile safari ya kwanza umeenda, nakwambiaje, kama wamekupa miezi mitatu, hakikisha unaenda kukaa miezi miwili. Yaani ili kuondoa doubt yoyote ya kwamba unataka ku overstay. Kama umepewa visa ya mwezi mmoja, hakikisha unakaa miezi mitatu, wiki tatu, ili uondoe ile doubt ya kwamba una overstay au kuna violations. Kwa sababu ukishawekewa hizo kwenye muhuri hizo violations za overstay na violations za previous labda kama denials ambao ulikataliwa visa, basi visa inayofuata inakuwa ni ngumu sana kuipata. Umeona? Kwa hiyo kama ushawahi ku overstay, kwa sababu na ku overstay niseme tu ku overstay, watu wengine wana overstay kwa bahati mbaya, kwa sababu mtu anakuwa hajui jinsi ya kuisoma ile visa. Na nasema hivyo kwa sababu mimi nili overstay kwa bahati mbaya. Nilipewa visa ambayo ni kwamba nilipewa visa ya ilikuwa ni visa ya, sikumbuki ilikuwa ni ya muda. Nilipewa visa ya mwezi nadhani. Lakini nikaambiwa unaweza ukatumia within kwa ile muda ambao nilipewa wa kutumia. Kwa hiyo wanakupa, kama walikupa visa ya mwezi, kuna tarehe wanakupa yani mbele zaidi ya mwezi ule na nyuma zaidi ya mwezi ule, ili uweze yule mwezi wako uweze kuuchezesha unavyonunua tiketi, kwa sababu tiketi zinaweza zikawa juu na chini, uweze kuuchezesha ukaumove kwamba ukasafiri hapa ukasafiri hapa, lakini una number of days kwenye visa. Kuna number of days inasema yani una siku hizi hapa, yani kuna miezi mitatu kwenye hii visa, lakini kuna siku 15. Maana hizi 15 unatakiwa uziplace somewhere katika hii miezi mitatu, sio kwamba wewe miezi mitatu yote ya kwako. Sasa mimi nilifanya mistake kama hiyo, nikasema unaenda unakaa, baadaye sasa unarudi ndo wanakuambia mbona ume overstay. Unaambia nime overstay vipi? Unaonyesha tarehe, wanakuambia lakini simuona namba ya siku hapa. Lakini bahati nzuri mimi nilikuja baadaye, nilivyorudi kuomba visa ya pili, nikajaribu kuelezea tatizo lilipo na balozi akaelewa, akasema kikweli hata mimi ningeweza kuchanganya hapa. Kwa hiyo nikaruhusiwa, nikapewa visa yangu nyingine. Umeona? Na kitu kingine ni kwamba kitu ambacho kinaweza kikakukosesha ni kama vile kama ikionekana kwamba labda we mtu unaonekana uliandikwa kama ni mhamiaji sehemu pengine, kuna taarifa zako sehemu pengine ambazo labda inaonekana ulionyesha kwamba una intent ya kuhama au kuhamia nchi nyingine. Ndio hiyo nasema kwa mfano kuna nchi za karibu unakuta zina ushirikiano kama nchi za Schengen, ina maana ukipigwa chini umepigwa chini Schengen nzima. Kwa hizo suspect wakiona ku suspect fulani, wakiona kama profile yako wewe unasema una miaka 24 afu unaonekana kama una miaka 50 hivi, umeona, wanaona yani ile haiwezekani, income yako haiendani kwa ule uongo uongo, umeona. Unasema una mume, umeona, kwa mfano, au una mume, una mke, alafu safari yako unaomba miezi mitatu, unaona, yani unasema una watoto, alafu wanajiuliza wewe utaondokaje kwenda kupumzika tu miezi mitatu na kuacha familia. Kwa inabidi uangalie zile values za ile nchi unaoomba. Je, huyu mtu, je huyu balozi angeweza kusafiri mbali na familia yake miezi mitatu? Kama unaona values zao hazitawaruhusu, basi na wewe kwenye visa yako usiweke values ambazo unaona hazitaendana, kwa sababu watajiuliza hayo maswali. Kitu kingine ambacho kitakukosesha ni hizi issue ya invitation, kwa sababu watu wanawaigi sana, oh, nitumie invitation, nitumie invitation, unaona? Na invitation au yule mtu anayekusponsor, yani inabidi awe determined, awe na lengo la wewe kuja. Kwa hiyo ina maana ile barua yake au nini mwaliko wake anaofanya, kwa mfano kama kwa Denmark unafanya electronic, inabidi uwe unaonyesha intent, na yule mtu ndo inabidi achukue charge kukufuatilia kuhusu wewe kuja kwamba bana hivi hivi, na yeye inabidi ajitahidi kuhakikisha ana attach kila kitu, anaweka address, anaweka vitu fulani nini, uwezo wa kifedha nini nini, umeona? Yani aifanyie kazi, yani yeye inabidi aifanyie kazi kwa nguvu zaidi. Yule anayekualika atumie nguvu zaidi kuliko wewe, kwa sababu at least huyu huku, kwa sababu anajua analindwa na sheria za huku, kwa sababu huku mtu ana haki ya kuleta ndugu zake na nini na nini. Ukilaumu huku kidogo unaweza ukasikilizwa kuliko nyumbani. Wakiona tu wewe wa nyumbani ndo unakomalia yani, afu wanaona yule mtu anayekuhost wala yani hata apigi simu hata afanyi nini, kwa anajua kwamba hii ni one way, labda yule jamaa amekuahidi tu, labda umempa hela, hana ile enthusiasm, hana ile hamu ya kwamba wewe uende. Kwa hiyo yule unakuta umepigwa chini, umeona.
Lakini pia epuka zile kuingia tofauti na utaratibu jinsi ulivyoomba. Kwa mfano hizi Schengen visa, visa za Schengen ambazo ni nchi kibao. Ukienda unaomba, kuna ile unapewa first entry, umeona? Yaani kwamba unaenda unaomba kama ni Sweden, wanasema utafika Stockholm. Inawezekana wewe lengo lako ni kwamba labda unakaka Copenhagen kama hivi, au sio? Au unakaka, tuseme unakaka nchi nyingine Italy. Hakikisha kwamba unavyonunua ticket unaingia kwanza ile nchi ambayo umeombea. Watu wengi wanafanyaga makosa, anaombea Sweden, afu ndege ikifika muda wa ndege ameshapata visa, ameshajua hii ni Schengen, basi anajua ni vipi, anakata tiketi ya kwenda zake Italy. Sasa wale watu wa Italy wakifika pale watagundua kwamba wewe inawezekana basi ulidanganya lengo lako la kwanza la kuomba visa, kwa sababu kama uliomba visa kwenda Stockholm, manake document ulizoonyesha pia zilionyesha mambo ya Stockholm. Sasa unafanya nini kwanza Italy? Ndio unaruhusiwa kusafiri katika hizo nchi, ila fika kwenye nchi ambayo umeombea visa kwanza, afu baada ya hapo sasa ndo unaanza kuzurura zurura kama unavyotaka kuzurura. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kuavoid, kwa sababu ukifanya hivyo mara ya kwanza, basi mara ya pili unavyoenda kuomba visa watagundua kwamba, watakwambia bana, wewe unaomba sasa hivi, unaomba hapa Italy, mpango wako ni kwenda wapi? Mbona wewe unaonekana kwamba unakuwa na wengi, unaenda kufikia sehemu nyingine. Kwa hiyo acha makeke, tulia. Umeona bana, tulia, omba ile ambavyo inatakiwa. Kuna kitu kingine ile watu wanasema unaenda kutumia hii niseme kiukweli, niseme hii ni tatizo la Watanzania kwa asilimia kubwa. Kwa sababu sasa kwenye hizi issue za visa kuna watu nyumbani Afrika yani hataki yani kufanya shughuli. Yani ukifika ukimwambia bana visa unatakiwa ufanye 1 2 3, anachoka hapo hapo. Anaona kama ni vitu vingi. Kwa watu wanawaigi ile kitu rahisi ya kuwahi eti agent fulani. Na kuna watu kweli wameshajijulia kwamba anakuambia mimi ni agent na nini. Wako ambao wanafanya kukusaidia kweli, anafanya kiprofessional. Mimi na mshikaji wangu anaitwa EBM, yeye anafanya, anakusaidia yani kuomba, una apply na nini, atakusaidia picha, atakufanyia vile vitu legit. Wapo ambao ni legit. Lakini pia wapo ambao ni doji, wameshagundua kwamba wewe nyinyi ni wavivu, hamtaki kufanya hivyo vitu, basi anakuahidi vitu kibao, unamlipa hela, anapotea. Umeona? Lakini mimi nisikufiche, vitu vingi unaweza kufanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo jaribu kufanya wewe mwenyewe. Na zile hizi kwenye hizi embassy wanakuaga na list. Mimi narudia tena, kuna kuaga na list ya vitu wanavyovitaka. Ukiweza kucheck kila kimoja, nenda kaombe visa. Umeona? Haina haja ya middleman wala nini. Kwa sababu mara nyingi hata hawa middleman ambao wanafanyaga kwenye hizi embassy, unakuta yani hawa yani yeye hahusiki na mimi nilikuwa na imani kwamba eti wanahusiana na ubalozi au wanajuana na balozi au nini, labda watakusaidia kwa njia moja nyingine. Hakuna. Ni kwamba tu yeye ana list ile ambayo nimekuambia na anajua vitu vya kujaza, anakuambia vitu vya kujaza. Yaani kazi unaofanya ni wewe mwenyewe unamlipa. Umeona? Sisemi haisaidii, inasaidia, lakini hakikisha kwamba unahakikisha kwamba mtu unayemtumia sio mtu magumagu, umeona? Ni mtu ambaye unajua yuko vizuri, umeona? Na hakikisha kwamba unavolipa hizi gharama za nanili, usije ukalipa mahela mengi. Yani hakikisha kwamba haitofautiani sana na kama ni gharama ya kuomba visa au vitu fulani hivi. Umeona? Kwa sababu kama ukijua kwamba hawa maagent ambao watakufanyia sio kwamba wanakuhakikishia utapata. Yani kwamba tu atakusaidia kuweka maombi yako yawe yakae sawa. Lakini kupata au kukosa visa mwisho wa siku inakuja kwako. Utaitwa, utafanyiwa interview, utaulizwa maswali, kwa ukionekana uko muongo muongo, ukionekana uko vipi, hivyo vitu vingine vitakunyima. Hawajalishi kwamba eti watakupa eti kwa sababu tu maombi yako yamekaa vizuri. Yani hiyo sio sababu ya kukupa visa. Umeona? Kingine kinawakosesha watu, japokuwa hii sio kivile sana, ni issue ya bima ya afya, mambo ya health insurance. Visa kama za Schengen wanahitaji hiyo kitu. Visa kama za Schengen wanahitaji hiyo kitu. Lakini sio kwamba yenyewe kama yenyewe, sidhani kama ni sio sahihi nikisema kwamba eti itakukosesha, kwa sababu mara nyingi ni kitu wanakuambia. Kwa hiyo hata maombi hawayapokei kama hayana bima kwa mfano. Kwa hiyo ni kitu ambacho utakuwa umejua moja kwa moja utakata. Kwa hiyo bima ni muhimu kukata kwa sababu inaonyesha kwamba kweli uko serious na safari yako. Ndo ka gharama fulani ukiwa na inkaa gharama watu wanajua unawekeza. Kwa hiyo watu wanajua uko serious na issue yako ya safari. Kwa hiyo kuna bima, hiyo kitu ni muhimu. Na hizi bima jaribu ku Google, siku hizi kuna nani ile, jaribu ku Google, tafuta bima, usiende tu kwa sababu bima afu ukaenda ukatafuta mtu fulani hapo akakwambia ana bima akakupa. Wataenda wataichunguza, itaonekana ni bima ya magumashi, utanani. Usiende kuchukua bima magumashi. Kuna watu wanasikia wanaenda anachukua bima magumashi kwa sababu ili akwepe ile hela, ita anaenda kuongea na mtu anamlipa hela kidogo, basi wanamtengenezea karatasi ya bima ya uongo. Usifanye hivyo kwa sababu usifanye hivyo pia kwa sababu mbili. Sio tu usifanye hivyo kwa sababu ni sio fresh, lakini Hiyo issue ya bima pia itakusaidia wewe baadaye, kwa sababu ukitafuta bima legit, ukipata matatizo kwenye hiyo nchi kweli wana utakutana na bili ambayo utashindwa kunanilia. Umeona? Kitu kingine ambacho sasa this goes without saying kwamba kuna sehemu wanafanya background check wanavyokunanili, nchi nyingi wanafanya background check. Kwa jitahidi tu, yani kama unataka kuja kusafiri nchi, usifanye fanye mambo ambayo ni ya kukiuka sheria, usifanye fanye vitu, acha wizi, usijifanye si una, yani hii mambo utapeli na ni vitu ambavyo ni vitakupeleka hatiani, epukana navyo, kwa sababu pia kuna baadhi ya nchi wanafanya scrutiny sana. Kwa hiyo wakiona kwamba wewe ushaenda ushakaa jela miaka 2, wanaona kwamba sasa huyu kabisa tunaenda kumpa visa criminal ambaye ataenda kuleta matatizo tu kwenye nchi yetu. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu pia kuhakikisha kwamba background yako iko clear, umeona? Na jaribu kuweka mbele kufanya uchunguzi wa kwanza. Kwanza fanya uchunguzi wewe mwenyewe. Jaribu kupata kila kitu ambacho unahitaji. Lakini pia jaribu kupata tu ushauri kwa watu ambao wamesha either wamechukua visa several times au wako tayari katika hizo nchi. Jaribu kuwauliza kwamba bana, vipi, walifanyaje na vitu kama hivyo. Japokuwa hizi sheria za visa au nini zinabadilika muda kwa muda. Kwa hiyo inawezekana mimi ukija kuniuliza sasa hivi, mimi nimeondoka 2010, 2011, sheria unaweza kukuta zimebadilika, lakini najua moja, naweza nikajua tu kwamba checklist, naweza kujua kutafuta checklist sahihi kwa sababu najua ilipo. Umeona, naweza nikaenda kuuliza, naweza nikapiga simu kama ni sehemu ambayo ni embassy ambayo inahusiana na mimi, naweza nikapiga simu kuuliza nani, vipi, tatizo liko wapi na wapi, umeona. Kwa hiyo inaonyesha userious ukionyesha kwamba unafuatilia, yani unataka kujua taarifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jiongeze, yani jiongeze, chimba, fuatilia mwenyewe, ulizia. Na kwenye hizi embassy kama unaweza piga simu, yani ulizia, mwambie bana mimi sasa hivi hapa, kwa sababu ndo kazi yao, ndo wanalipwa kwa hiyo, unaona. Kwa hiyo mwambie tu kabisa bana mimi hapa nimejaza hivi na hivi, hii bima mimi nashindwa kuelewa au vipi au vipi, unaona. Kwa hiyo watakupa yale maelezo kwa sababu ni jukumu lao, umeona. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa kusummarize tu kabla hujaondoka, basi jua tu kwamba kitu kikubwa ambacho kinaweza kikakupa visa ni kitu cha kwanza, kwa sababu visa ina base katika uaminifu. Hicho cha kwanza. Inatakiwa kuonyesha ni nini utaenda, inatakiwa kuonyesha ni jinsi gani utarudi, umeona, onyesha unachosema ni cha ukweli. Inataka kuonyesha kwamba una uwezo wa kukava hizo gharama, unaona, na kwa nini utarudi. Umeona, vitu hivyo lazima vyote uprove, unaona. Kwa hiyo lazima uonyeshe kwamba uelezee story yako, uonyeshe zaidi kwamba wewe ni mtu ambaye uko sawa, kisha unajiepusha na mambo ya hatari hatari ambayo yanaweza yakakufelisha background check, na hakikisha kwamba uvunji sheria, umeona, hizo mambo za fraud na nini na nini, vitu ambavyo unajua kabisa vinaweza vikakinzana na zile taratibu za ile nchi unayotaka kwenda kuomba. Kwa hizo hapo, hizo in nutshell tunasema, yani in nutshell hizo ndo sababu kuu ambazo zinawakosesha watu visa. Na ukifanyia kazi, yani ukifanyia kazi hivi vitu vyote nilivyovitaja, ukifanyia kazi vizuri, kukosa visa yani sio nani, yani sio kitu nani, yani ni kitu ambacho unaweza ukapata visa kirahisi ukifuatilia hizo vitu, umeona. Hivyo be honest, au sio bana? Hii ni tovuti, mimi ni tovuti na hii ni Mambo Vipi. Ciao.
You.